Mkutano huu umekuja muda mwafaka wakati kuna ongezeko kubwa la matumizi ya mifumo ya TEHAMA, habari, uchukuzi na hali ya hewa ambayo inachangia sana mafanikio ya kauli mbiu ya mkutano wa SADC wa 39 isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo ya jumuishi na endelevu ya viwanda, kuongeza biashara baina ya nchi wanachama na ajira, ambayo itakuza uchumi kwa faida ya wananchi wetu katika kanda zetu. Wakati nikijadili ajenda husika, mkumbuke pia malengo aliyoweka wakati wa mkutano uliofanyika Windhoek nchini Namibia mwezi Septemba mwaka 2018 kuhusu kufikiwa kwa internet yenye kasi ifikapo mwaka 2025. Malengo hayo yanajumuisha kuhakikisha kwamba asilimia 80 ya watu katika kila nchi wanachama wa SADC wanafikiwa na huduma hiyo ya internet yenye kasi. Lakini mbili, angalau asilimia 80 ya maeneo ya vijijini kupata huduma za msingi za internet. Na tatu, asilimia 50 ya kila nyumba katika nchi mwanachama wa SADC kuunganishwa na internet ya kasi yenye kasi kubwa. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, huduma ya mawasiliano ina uhusiano mkubwa sana na maendeleo ya watu binafsi pamoja na ukuaji wa uchumi wa taifa lolote lile. Aidha, matumizi ya teknolojia mbalimbali katika ukanda wa SADC bado haijafikia kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano, taarifa za Umoja wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU kwa mwaka 2017 zinaonyesha kuwa kiwango cha matumizi ya internet kwa mtu mmoja mmoja kwa nchi za SADC kimefikia asilimia 22.3 ya ikilinganishwa na matumizi ya mtu mmoja mmoja duniani ambayo ni asilimia 51.2. Hata hivyo, hatua hii bado ni ya kujivunia, hasa ikilinganishwa na hali iliyokuwa katika miaka ya 2000. Kutokana na umuhimu wa kuongeza uunganishwaji wa internet yenye kasi kwa ajili ya kukuza maendeleo ya kiuchumi na kijamii, nitoe rai kwa waheshimiwa mawaziri wote ambao mko hapa kwenye mkutano huu kuchambua na kufanya tathmini ya kina ya kiwango cha utekelezaji na baadaye kupendekeza mikakati yenye matokeo ya haraka kwa malengo tuliyojiwekea ndani ya kanda yetu. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na faida tunazopata kupitia teknolojia ya TEHAMA, dunia na nchi za SADC kwa ujumla inakabiliwa na changamoto zinazotokana na kuongezeka kwa matumizi ya internet. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani wapo mitandaoni, sawa na watu bilioni 3.9. Kwa msingi huo, tunahitaji mifumo thabiti ya kupambana na uhalifu wa kimtandao. Hofu ya matishio ya kimtandao yanayoendelea yanahitaji ushirikiano wa haraka baina ya nchi wanachama ili kupambana na masuala ya usalama wa mitandaoni. Katika kipimo cha kimataifa cha hadhi cha ITU cha usalama wa mitandao cha mwaka 2018 katika Afrika inaonyesha kuwa nchi 4 kati ya 10 bora Afrika zinatoka ukanda wa SADC. Nchi hizo ni Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Botswana, Jamhuri ya Mauritius na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe rai kwa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuongeza ulinzi mitandaoni ili kuhakikisha nchi nyingi wanachama zinakuwa katika ngazi ya viwango vya juu vya usalama mtandaoni. Ndugu wageni waalikwa, ili kuleta maendeleo endelevu ya viwanda, kuongeza biashara ndani ya ukanda wa SADC na kutengeneza ajira, tunapaswa kuwekeza katika uunganishaji na uianishaji wa viwango mbalimbali vya TEHAMA. Hii itasaidia sana katika kutatua changamoto za maendeleo ya miundombinu na miingiliano wa mawasiliano nje ya mipaka ya nchi na kikanda. Changamoto hizo zinajumuisha maunganisho ya njia kuu za mawasiliano kati ya nchi jirani, kufanya mawasiliano kikanda yabaki ndani ya kanda, maunganisho ya kuvuka mipaka ya nchi, upangaji wa bei pamoja na uianishaji wa viwango. Ndugu wageni waalikwa, kwa kipindi hiki nchi wanachama zinapaswa kuhakikisha kuwa utekelezaji unalenga katika teknolojia zinazochipukia kwenye utoaji wa huduma za posta sambamba na kuanzisha huduma ya bidhaa mpya ambazo zinakidhi mahitaji ya sasa ya wateja na kuhamasisha biashara mtandaoni.
Katika kufanikisha hili, ni muhimu sana kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa posta wa SADC wa mwaka 2017 mpaka 2020 ambao uliridhiwa mwezi Septemba mwaka 2017.